Rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT, lakini sasa ni rais wa shirikisho la vyama vya walimu katika Afrika ya Mashariki ambayo kwa jina inajulikana kwa Kiingereza tunasema ni Federation of East African Teachers Union, kwa mabano tunaweza kusema FEATU. Tumekuwa hapa Arusha Corridor Spring kwa siku mbili mfululizo, tarehe 15 hata tarehe 16 mwezi huu wa 4 2026 kwa vikao maalum vinavyotuunganisha kama shirikisho vyama vya walimu katika Afrika Mashariki. Tumekuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini kimsingi lengo hasa muhimu ni kuangalia yale ambayo yanapatikana katika nchi zetu. Of course sera zinaweza kuwa tofauti tofauti, lakini ni yepi yaliyo mazuri ambayo tunaweza kuyachukua nchi moja, kuangalia uzuri unaoendelea Tanzania kupitia elimu inayotolewa Tanzania, uzuri wa Kenya, Rwanda, Burundi na au Uganda, na kuona namna bora ya kuweza kushirikishana yale ambayo ni mazuri. Of course kila mmoja anaweza kuchukua kwa sehemu yake kutokana na nchi zetu, lakini pia tunakuwa na shirikisho ambalo linatuunganisha nchi zetu kama kitu ambacho ni umoja. Of course kwa kawaida umoja ni nguvu na utengano hauwezi kuwa bora sana, ingawa umoja wetu kwa uzuri wake ni ule ambao tunaungana na serikali zetu kuona namna gani inavyoweza kuwa bora katika kuhakikisha kwamba elimu zinazotolewa katika nchi zetu zinakuwa na ubora unaostahili, lakini hata jamii mbalimbali na wadau mbalimbali wa elimu, ili kuona namna gani ambavyo tunaweza kuzisaidia serikali zetu kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba yale ambayo yamekusudiwa kufanyika katika nchi zetu yanakuwa yanafikia katika ubora unaostahili. Kwa hiyo tupo hapa na tumekuwepo hapa na tunaendelea, na kwa kawaida katika kila kipindi cha mwaka tunafanya mikutano yetu miwili, amini katika vipindi viwili tofauti tofauti. Kwa mfano sasa tumefanya mwezi wa 4 na tunategemea kufanya tena kikao chetu kama hiki mwezi wa 10. Na vile ambavyo East Africa nchi zetu zimeungana, hatukuona sababu ya kutokuungana sisi kama wafanyakazi walimu katika nchi zetu hizi. Kwa hiyo na mwisho wa siku huwa tunazishauri serikali zetu katika yale ambayo tunadhani yangeweza kuwa bora kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa ambacho kinatarajiwa.
Evening, colleagues, brothers and sisters. My name is Zadok Tumuhimbise. I'm the national chairperson of Uganda National Teachers Union. I came here at Arusha to attend a meeting organized by the Federation of East African Teachers Unions, to which we are members. I'm grateful for being in Arusha, and I'm grateful for meeting you this evening. Establishment of the Federation of the East African Teachers Union started way back, and we are over 15 years old. The purpose of having it or putting it in place was to ensure that the quality of education among the teachers who belong to the countries of the East African region gets improved to the desired level for the good and the success of our learners and our future generations. We arrived here on Tuesday, and it was a 2 days meeting starting yesterday, Wednesday, and we have concluded this evening. A lot have been discussed, which were proposals, assessment areas about what we have been able to achieve since the last East Africa, the last council meeting, which was held here in November 2025. And we looked at what we have not been able to achieve since then and why, and we had put also in the strategy on how we are going to implement those that need to be implemented and the new areas that need our intervention as well. We have now tasked every union to do its part because they have to contextualize the issues that affect teachers and the teaching profession in their countries, and also implement them or tackle them on country level. We are confident and optimistic that by the time we come back for the next EC meeting, or Executive Committee meeting, Council meeting, In November, we shall have achieved a lot for our federation, for the teaching fraternity within the region, for the learners' interests and desires guided by the different curriculum practices in our countries.
Ni Abdon Faustin kutoka Chama cha Walimu Rwanda. Tumekuja hapa kwenye shirikisho la vyama vya walimu Afrika Mashariki kwa jina hilo shirikisho linaitwa FEATU, Federation for East African Teachers Union. Hapa kwa kweli tumekuja kwenye masuala mbalimbali yahusuyo elimu. Moja ni kwamba tumejifunza mchakato unaoendeshwa na Umoja wa Vyama vya Walimu Kitaifa unaoitwa Education International, ambapo sasa hivi kuna mwendelezo wa kampeni ya kuzitaka serikali zote kusaidia na kuongeza bajeti katika, yani mapato ya serikali, kuongeza ule mfuko wa elimu kiasi kwamba kunaingia sehemu kubwa mpaka 25% katika kuimarisha elimu. Kwanza tumekuwa na hilo. Pili ni mshikamano, ni kwamba tunapokutana katika mkutano kama huu inatusaidia kuwa na mshikamano, kubadilishana mawazo, kubadilishana experience na kujua Rwanda mambo yako vipi, vipi Kenya, vipi Uganda, vipi Burundi. Na katika kubadilishana hayo mawazo tunaweza kujua kwamba sasa kutoka hapa unaweza kujifunza nini na uende kulifanya huko